Mwenyekiti wa wanawake TIC Taifa, na leo hii tuko hapa wakina mama kuungana na Wapalestina, kuungana na wote ambao wanadhulumiwa duniani katika nchi zao, katika makazi yao. Lakini katika Quds hii na Palestina hii ya mwaka huu imekuwa tofauti, maana miaka yote wanawake tulikuwa tukijitokeza na kusema tunaunga mkono, tunapinga yale ambayo yanafanyika Palestina, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia. Kama wanawake tunapinga unyanyasaji wa wanawake na mambo tofauti machache yanayofanyika kinyume na kanuni na haki za binadamu. Lakini leo Waislamu na wasiokuwa Waislamu watapata majibu ya kwamba kwa nini huwa tunatetea Palestina aliyakuwa sisi hatuko Palestina, tuko Tanzania, lakini kwa nini tuumie Palestina? Tulikuwa tunasema likimpata mwenzako kwa mwenzio kukiungua, basi ujue kwako kunateketea. Leo tumeona yale ambayo haki za binadamu tunazozipinga katika nchi ya Palestina na nchi nyingine ndiyo ambayo sasa hivi Tanzania yanatokea, tukiona kama ni ukosefu wa maadili yaliyo mema, lakini hii ni uchochezi na jambo ambalo limeandaliwa kwa makusudi kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinapotea, na hususani haki za wanawake na watoto, sio Palestina tu, sasa ni Tanzania. Ndio maana huwa tunasema ukimuona mwenzio kule anaumia na wewe uumie, na sisi tulikuwa tunaumia kama Waislamu na tunawatetea waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na leo Tanzania yanayotokea mambo ya ushoga na usagaji ni sawa yanayotokea Palestina, kudhulumiwa haki zao. Na katika hili wanaoteseka ni watoto na akina mama. Na sisi tuko hapa katika maandamano haya kama wanawake kupinga yote yanayotokea duniani, ikiwepo sasa hivi Tanzania katika hali ya usagaji na mashoga. Tunapinga hili vikali, na Quds yetu ya mwaka huu kauli yake mbiu kubwa, umomonyoko wa maadili unaotokea Tanzania ndio uliokuwa ukitokea Palestina, na kwa sababu tulikuwa hatuwasaidii Palestina, na sisi yametukuta. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.